Taarifa za majonzi katika siku hii ya Mashujaa ambapo familia zilipoteza wapendwa wao katika mkanyagano kwenye uwanja wa Kericho Greens kulikoandaliwa sherehe za Mashujaa. Wanaitaka serikali sasa kuwapatia msaada wa kifedha ili waweze kuwazika familia yao. Na tunaarifiwa kwamba watu 4 walifariki huku 13 wengine wakipata majeraha katika mkanyagano huo uliotokea pale mwanamke mmoja alipokuwa anapika chai nje ya uwanja huo Kericho. Alimwaga chai kwenye jiko alipokuwa akipika na kuzua hofu na mvurugano miongoni mwa wananchi waliokuwa pale. Na hayo yalifuatwa na vitoza machozi ambapo vilisababisha mkanyagano huo.
Vilio na hisia za huzuni zilitanda katika hospitali ya rufaa ya Kericho. Uchungu wa kupoteza jamaa zao katika mkanyagano siku ambayo ilifaa kuwa ya furaha na sherehe katika maadhimisho ya siku ya Mashujaa katika uwanja wa Kericho Greens.
Ilikuwa furaha kwetu, lakini saa hii imekuwa kilio kwa kupoteza sister yangu.
Kwa mujibu wa ripoti ya polisi pamoja na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika uwanja huo, mkanyagano ulitoka pale mwanamke mmoja aliyekuwa akipika chai nje ya uwanja huo alipomwaga chai kwenye jiko alilokuwa akitumia nje la lango la uwanja huo. Wananchi waliokuwa wakimiminika kuingia uwanjani walishtuka na kuanza kukimbia wakihofia janga, kauli iliyothibitishwa na kamishna wa kaunti ya Kericho Gilbert Kitiok.
Kwa tu ni ile commotion, kwa sababu watu wengi walitaka kuingia stadium mwendo wa saa 9 asubuhi ili waweze kujumuika katika sherehe za Jamhuri. Kwa hivyo ni kitendo ambalo ni la bahati mbaya.
Katika wodi za hospitali ya rufaa ya Kericho, walionusurika wakiendelea kupata matibabu, baadhi yao wakielezea walivyoepuka kifo.
Tukiwa katika station ya kufanya coverage, ndio watu wakakuja nayo commotion, waking'ang'ana kuingia, tulipowazuia ndio wakafanya hizi vitu, hata mpaka alipasua kichwa.
Jamaa za waliofariki wakiomba serikali msaada ili waweze kukimu gharama za mazishi.
So kama kuna msaada yeyote utusaidie ili tufanyie sherehe ya mwisho ya funeral.
Na wengine wakitaka serikali kuweka mikakati ya mpangilio wakati wa sherehe kuhakikisha janga hili halijirudii.
Napenda kuhimiza the government, wakati tunafanya sherehe kama hii inafaa tuwe na mpangilio, mkataba, ili watu wakuwe na mambo ya mpangilio ya kuingia katika viwanja kama hivyo.
Vera Alberta, TV47, Nairobi.